Tusomee kitabu cha Yeremia tuanze pamoja nacho, maana ujumbe ule ndio Bwana alinipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaanza na Yeremia 29 na tunasoma aya yake 11. Hivyo ndivyo Bwana anasema mwaka huu atakuwa pamoja na wewe. Nataka tusome katika Yeremia 29 aya yake 11 tafadhali. Haleluya.
Kitabu ni Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, siku zenu za mwisho.
Asema nani? Asema nani? Kanisa asema nani? 12 nasema nini?
12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nami nitawasikiliza. 13 inasema nini?
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la siku ya leo ama neno la kinabii linasema ya kwamba Bwana ataanza kuwajua mawazo yenu, na mawazo anayoanza kuwafikiria ni mawazo mazuri. Bwana atakuwazia mawazo mazuri. Mara nyingine ulikuwa na shida ukupata mtu wa kukusaidia, lakini kuanzia sasa Bwana anakuwazia mawazo mazuri, mawazo yasiyo ya ubaya, ya kukupa tumaini siku za mwisho. Kanisa, Bwana asifiwe. Mawazo ya Bwana sasa yataanza kutembea pamoja na wewe, yataanza kwenda pamoja na wewe, yatafanya kila kitu pamoja na wewe. Bwana ataanza kukujua, Bwana ataanza kukutambua, Bwana ataanza kukuelewa, Bwana ataanza kushuka kwa ajili yako wakati wote atakapojua mawazo yako na wakati wote atakapojua mawazo anaokuwazia. Bwana ana malengo mazuri juu ya maisha yako mwaka huu. Bwana anataka kukufanyia jambo ambalo wewe hukuweza kulielewa. Kwa sababu ya mawazo anaokuwazia, anataka uwe na amani. Kwa sababu ya mawazo ya Bwana, tunauambia shida na matatizo ya mwaka uliopita kwa heri. Sasa sisi tunaenda kupokea baraka zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Hey! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama watu wanaomwamini Bwana. Maana watu wameteseka, watu wameumia, hawajui wakimbilie nani, hawajui wamwambie nani, hawajui wamueleze nani. Haleluya! Naye yule mwovu amezidi kuwafinyilia na kuwafanya kama si watu. Leo hii Bwana anasema,
Amen.
ninajua mawazo ninayokuwazia, ninajua mawazo ninayokuwazia. Hata kama watu walikuwazia mabaya, Bwana anakuwazia mawazo mazuri. Hata kama watu walikuona kama si mtu, Bwana bado anakuwazia mawazo mazuri. Maana wewe ni mtu wake, wewe ni chombo chake, wewe ni mtoto wake. Anakuwazia mawazo mazuri, asema Bwana. Kama ni mimi ningeshangilia Bwana, niseme asante Mungu, asante Bwana wa mabwana kwa mawazo unaoniwazia mwaka huu. Tunamuinua Mungu, tunamwambia ndio, haleluya, kwa sababu mambo mengi yalikuja kukuangusha, kukutoa katika wema wa Mungu, lakini Mungu ametengeneza siku leo. Ametengeneza siku leo. Hii si mawazo ya mtu, si mawazo ya tajiri yako, si mawazo ya baba yako, si mawazo ya mama yako, si mawazo ya kazi yako, wala si mawazo ya wazazi wako. Wakati ulitembea nao ulilia, lakini sasa haya ni mawazo ya Mungu wetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mawazo ya Mungu wetu. Tena anasema ya kwamba si mawazo mabaya. Si nini?
Mawazo mabaya.
Si mawazo mabaya. Watu walisema tutaona kama utafaulu, wanakuwazia mawazo mabaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine walienda kupiga ramli, wengine walikuroga, wengine walifanya mambo yote, walikuwazia mawazo mabaya. Haleluya. Wengine walikunyang'anya mume, wengine walikunyang'anya mke, hata watoto wako walikukataa. Lakini mwaka huu, sema kurejeshwa, sema kurejeshwa, sema kurejeshwa.
Kurejeshwa. Kurejeshwa. Kurejeshwa.
Bwana atawarejesha na wawe wa marafiki zako, na wawe watu wa kukuinua, kwa sababu anakuwazia mema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asema Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Anawazia hivyo ili mpate na tumaini la uzima wa milele. Sema sitaondoshwa, nitarithi pamoja na Bwana.
Sitaondoshwa. Nitarithi pamoja na Bwana.
Mwambie mwenzako hautaondoshwa, nitarithi pamoja na Bwana, kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri, mawazo yasiyo ya ubaya, mawazo yaliyo na tumaini siku za mwisho.
Hautaondoshwa. Nitarithi pamoja na Bwana kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri. Amen. Mawazo yaliyo na tumaini.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile wimbo yangu nilikuwa nataka kuimba inasema ya kwamba niguse mara ya pili niweze kuona vyema. Bwana asifiwe. Mwaka uliopita haukuona vizuri kwa sababu mambo mengi yalikuzuia. Omothe ama kuanzia leo nuru ya Bwana inakumulikia. Nuru ya Bwana itakumulikia.
Amen.
Atatumana kwa ajili yako.
Amen.
Atakuinua kwa ajili yako.
Amen.
Maana anakuwazia vizuri. 12 inasema nanyi mtaniita na kwenda kuniomba nami nitasikiza. Mara nyingine ulikosa kuomba vizuri maana hukuomba na moyo wa Mungu. Hakuomba moyo wako ukiwa mzuri. Mungu hakukusikiza. Alisikia kama harufu mbaya inatoka mautini kuenda wapi? Mautini. Bwana asifiwe. Lakini kuanzia leo asema Bwana wa majeshi, utanitafuta na mimi utaniona. Atajiweka wazi mbele zako na utaenda kumuomba naye Bwana atakusikiliza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hukuwa na mahali ya kulilia, hukuwa na mahali ya kupeleka shida zako, lakini siku ya leo Bwana amesema utamuona. Mwambie mwenzako utaona Bwana, utaona matendo atakayotenda, utaona vile atatubariki, utaona vile atatupa uzuri, utaona vile tutanawiri. Kila mtu atakuwa na fedha, kila mtu atakuwa na nguo mpya, kila mtu atavaa viatu mpya, watu watajenga manyumba, watu watanunua maploti, watu watakaa na anga za baraka, kwa sababu Bwana amekuona katika jina la Yesu.
Tuna vile tunawili. Amen. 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 Amen.
Wewe ulioangushwa na mawazo ya wanadamu, sasa wataanza kuuliza, na huyu alifanya nini?
Mm.
Na huyu alifanya nini? Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulitembea na baridi, sasa utatembea na joto.
Amen.
Wale waliachwa, waume wao wanarudi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale hawana waume, Mungu anakuletea maridadi ya wanaume kutoka mbinguni.
Mm-hmm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amani ya Bwana itajaa manyumbani mwenu.
Amen.
Baraka za Bwana zitajaa manyumbani mwenu.
Amen.
Kanisa la Bwana litabarikiwa.
Amen.
Utukufu wa Bwana utaonekana.
Amen.
Wajumbe wa Mungu watajawa na huduma, na Roho wa Bwana atawaongoza, kwa sababu tutamuomba naye atasikia.
Amen. Yes. Amen.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Sema na iwe hivyo.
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 Nitaishi kwangu. Nitaishi na bwana wangu.
Nitaishi na mke wangu.
Nitaishi na mke wangu.
Nitaishi na mke wangu.
Nitaishi na watoto wangu. Na watu watatutafuta.
Nitaishi na watoto wangu. Na watu watatutafuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuwape mashauri kuanzia leo.
Amen.
Shida.
Hilo na uandike. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia nini?
Kuanzia leo.
13 inasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana asifiwe. Sema giza ondoka.
Giza ondoka.
Giza ondoka.
Giza ondoka.
Nuru ingia.
Nuru ingia.
Nuru ingia ndani yako.
Nuru ingia ndani yangu.
Mwanga uingie ndani yako.
Bwana ingia ndani yangu.
Roho wa Bwana atawale maisha yako.
Roho wa Bwana. Amen.
Hautaona giza tena.
Taona giza tena.
Na kuanzia leo ubadilike.
Kuanzia leo. Amen.
Ubadilike.
Amen.
Roho wa Bwana akubadilishe.
Amen.
Roho wa Bwana afanye nini?
Anibadilishe.
Roho wa Bwana afanye nini? Mungu analeta furaha ndani yako.
Anibadilishe. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Asema nani?
Roho wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Baada ya hivyo bado ana maagizo mengi. Nataka tusome Isaia 4 aya yake 13. Kitabu cha nani? Cha Isaia. Nataka tusome katika kitabu cha Isaia 41 aya yake 13. 41 aya yake 13 inasema nini?
Isaia 41 mstari wa 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Bwana asifiwe. Ati nani? Ati nani? Mimi Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume. Hallelujah. Bwana asifiwe. Huku kuja. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana Mungu wako. Mimi ni Mungu kwa Hope na Hope ni mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Namwambia Hope, mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume.
Wa kuume.
Wa nini?
Wa kuume.
Wala walikuchochea hawatapata nafasi ya kukuchochea.
Amen.
Wala walikunyang'anya hawatapata nafasi ya kukunyang'anya.
Amen.
Wala walitaka kuua hawatapata kukuua.
Amen.
Watakufa wao wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala walikutukana, Bwana asifiwe, wataanza kukuita mbarikiwa.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekushika mkono wako. Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mwanamke mmoja mtoto wake akafa, na walipokuwa wanaenda kumuzika akakutana na Yesu. Yesu akamhurumia, akafufua yule mtoto. Kwa sababu akikushika mkono unabadilishwa maisha. Kipofu Bartimayo aliishi barabarani, na aliposikia Yesu akamwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema mleteni. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Pewa kuona.
Amen.
Kwa sababu yuko na Yesu.
Amen.
Mungu wako, baba yako, muumba wako, kuanzia leo anakushika mkono.
Amen.
Shangilia Bwana. Anakushika mkono, mnatembea pamoja na yeye.
Amen.
Kivuli chake kinakufunika.
Amen.
Mabawa yake yamekushika.
Amen.
Mwenendo wako umechange.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Afya yako itachange.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Mapato yako yatachenji.
Amen.
Huduma yako itachenji.
Amen.
Kuomba kwako kutachenji.
Amen.
Watoto wako watachenji.
Amen.
Nuru ya Bwana itashuka kwa sababu amekushika mkono. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Na wale wote wasio na maendeleo, watu wa dunia waliovunjika hata mioyo. Watu wa kanisa ni Wakristo. Wakristo nini? Tulisema ni Wakristo nini? Wakristo waliochoka, hawaoni Mungu kama Mungu, hawamwabudu kama Mungu, hawamtafuti kama Mungu. Wamechoka, wako makanisani tu ili waonekane. Hao watalia na kushaga meno wakati watakatifu wameshikwa mkono.
Amen.
Mtu atauliza, si tulikuwaga na wewe? Na wewe kwanza hukuwa na biashara? Mimi ndio nilikuwa na biashara, mimi naanguka au nasimama. Ni Mungu amenishika mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe kijana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
12, mstari wa 12 unasema hivi: utawatafuta wala hautawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa sababu kuanzia sasa Bwana amekushika mkono. Bwana amekushika mkono jamani. Bwana amekushika mkono jamani. Kuanzia leo kubali Bwana amekushika mkono. Bwana atatembea na wewe. Bwana atatembea na wewe.
Amen.
Mambo yote uliyodhaniwa yataondolewa, utavikwa utukufu.
Amen.
Na wale wa kupingana kupigana na wewe hautawaona tena.
Amen. Amen.
Waisraeli walililia Musa na kumwambia, umetuleta hapa jangwani, hapa kwenye ziwa ili tufe na tuangamie, kwa sababu waliona Waisraeli. Haleluya. Hawakujua Musa ni nani mbele zao, hawakujua ni Musa ni nani mbele zao. Wakaanza kulia, si ni afadhali ungetuacha Misri. Watu wengi wanataka wabaki kidunia, wavae kidunia, wakule kidunia, waongee kidunia. Kwa hivyo hawataki kuona Mungu. Lakini siku ya leo nataka nikuambie, hata kama waliteta namna hiyo, Musa hakuona wale wa jeshi la Firauni, alimuona Mungu mbinguni. Akawaambia, sikilizeni, hebu nyinyi simameni hivyo hivyo. Hao wanafanya muogope, hao wanafanya muogope. Mwambia mwenzako kile kinafanya uogope, kile kinafanya muogope, hautakiona tena.
Kile kinafanya uogope. Amen.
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 Akamwambia, simameni, mtaona maajabu ya Mungu.
Amen.
Hawa wa Firauni hawa hautawaona tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kweli waliangamia katika bahari, Waisraeli wakavuka. Mwambia mwenzako tutavuka.
Tutavuka.
Mimi sisikii watu wanasema. Mwambia mwenzako tutavuka.
Tutavuka.
Sema tutavuka.
Tutavuka.
Tutavuka mauti.
Tutavuka mauti.
Tutavuka magonjwa.
Tutavuka magonjwa.
Tutavuka shida.
Tutavuka shida.
Tutavuka matatizo.
Tutavuka matatizo.
Tutavuka na wala hatutaona tena.
Tutavuka. Na hatutaona tena.
Mwambia mwenzako umaskini tutauvuka.
Umaskini tutauvuka.
Wao ulikuwa unatembea na unyonge wa umasikini, unaona watu wamekuchukia na ni umaskini umekuletea hiyo shida. Haleluya! Utavuka ukanyage kama muungwana. Kipita kila mahali wanauliza ni nani huyo?
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tabu hizo zote, mashaka hayo yote yataondoka na Bwana atasimama.
Amen.
Bwana atasimama.
Amen.
Sema watoto wetu wa kiume Hawataenda kimafefe hivyo.
Watoto wetu wa kiume
Yani inaitagwa nini? Inaitagwa nini? Ataenda ile ya kimafefe. Mama anakutuma dukani kununua sukari, unakutana na mubesto hapo anakuambia ya nini sukari, wachana, inaachwa kwa kaunta na anaenda, unarudi kumuona miaka mitatu na watu wanne wamemfuata. Sema hiyo iondoke.
Iondoke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri ni mitungi ngapi imetupwa kwa kisima na watu wameenda? Mpaka unatoa fedha zako kutangaza kwa KBC, Inooro, mtoto akialifanana alikuwa mfupi, mnene, mweupe, alikuwa amevaa girini. Hawataenda tena.
Amen.
Sema hawataenda.
Hawataenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watapita njia ya Bwana.
Amen.
Watapita njia ya Bwana.
Amen.
Wengine tiketi ilikuwa ni zile pesa uliwatuma kununua unga. Hawatafanya hivyo tena kwa sababu Mungu ameyapitisha hayo.
Tena.
Hayo yataondoka na yataenda mbali.
Amen.
Shida zako unaziruka.
Amen.
Shida zako unaziruka. Shida zako unaziruka.
Amen.
Watoto walikuchukia watakurudia sasa.
Amen.
Na ninasema warudi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wamama wanalia mpaka wanasema miezi 9 mimi nimebeba hivi na mimi nateseka hivi. Haleluya. Hautalia tena. Watoto watakao kuuliza mama unataka tukufanyie nini? Si hata hapa mimi naona Mungu atabariki watu mpaka waniulizage, kwa nini pastor unatembea miguu? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Tumevuka shida, tumevuka matatizo, lakini wao ambao hawakumwamini Mungu bado wataendelea kulia. Amen. Bwana asifiwe. Utawatafuta na hautawaona tena.
Tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walienda kwa waganga na wanaona tu kwa waganga huko ni mapicha ya kuogofya, chura, ile ingine inaitagwa nini? Lizard. Bwana asifiwe.
Amen.
Manyoka. Na wewe unaenda kutengenezwa. Bwana asifiwe. Unaenda kufanya nini?
Amen. Tengenezwa.
Kutengenezwa. Unashagiwa unga mpaka ya mawe, inashonwa na kanini, unaambiwa utembeage nayo umefunga hapa kiunoni. Unatembeaga nayo ukiambiaga watu mimi. Bwana asifiwe. Mimi hakuna kitu kinaweza kunikuta, lakini wanakukuta hospitali. Wanakukuta umelala ni mgonjwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu anamaliza hayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaangamiza na aingie ndani awape utukufu na neema wale waliolemewa.
Amen.
Piga makofi jamani. Piga makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata watoto wengi ni wale wanapeleka kutoa wazazi wao kafara ndio wapate nini?
Pesa.
Wengine ni wale wanangoja babao na panga ndio wapate shamba wau.
Wauze.
Tunakemea.
Amen.
Katika Kenya tunakemea. Tunakemea. Kwa sababu Mungu wetu yuko uhai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utukufu na heshima ziwe zake.
Amen.
Na yeye atatenda kwa sababu ni Mungu mwema. Bwana asifiwe. Hautawaona? Nashukuru Mungu. Kama wale walionizuia nipate vitu vingine, Bwana asifiwe. Hatutawaona tena.
Tena.
Sema nilizuiwa kupata nyumba.
Nilizuiwa kupata nyumba.
Mwaka hii nitaupata.
Mwaka huu nitaupata.
Na shetani atashindwa.
Na shetani atashindwa.
Nilizuiwa kujenga.
Nilizuiwa kujenga.
Mwaka huu ninajenga.
Mwaka huu ninajenga.
Kwa sababu Mungu yuko uhai. Walininyima walinizuia nisipate ploti.
Amen.
Sasa nitapata katika jina la Yesu.
Nitapata katika jina la Yesu.
Kazi yangu waliifunga, sasa imefunguka katika jina la Yesu.
Yangu walifunga, sasa imefunguka katika jina la Yesu.
Hey! Asante Yesu. Nataka tusome katika Kutoka 23. Kutoka 23. Kutoka 23. Na nataka ujue wewe umehangaika na maisha, umehangaika, huna kimbilio. Leo Yesu yupo hapa. Kama hujaokoka umjue Bwana kwa sababu anataka kubadilisha mambo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
23:20.
Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Amen.
Nyinyi vijana mko hapa, wamama mko hapa, wazee mko hapa. Bwana asifiwe. Bwana anafanya nini?
Anatuma malaika.
Anafanya nini?
Anatuma malaika.
Anafanya nini?
Anatuma malaika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatuma malaika. Mungu anataka mkae na amani, anataka mkae na furaha. Bwana asifiwe. Okay, mume mmoja alipiga mke wake. Mke akapokonyoka mikononi mwake akakimbia. Bwana asifiwe. Mume akakimbiza mama kwa sababu amekimbia na hasira kubwa sana. Anasema huyu nikimshika atanikubali siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakimbishana naye, akakimbizana naye. Bibi alipofika mahali akaona ni mahali
Shimo.
iko nini?
Shimo.
Akaondokea shimo, akaenda pande ile ya shimo, akamwambia, "Oi mume wangu usipite hapo, pana shimo, pana shimo, utaanguka." Wengine wangesema nini? Sikianguke. Yeah? Sikifanya nini?
Ianguke.
Lakini huyu alienda pande ile, anajua ni bwana yake. Alipoona Mungu, usipite hapo. Mume alipofika kuona hivi ni shimo, alimwambia, my sweet baby, kuja tuende nyumbani. Na vita ikafanya nini?
Ikaisha.
Sasa Bwana na wewe kule umewekewa mitego, Mungu amesema atatuma malaika. Atatuma malaika waondoe mitego yako.
Amen.
Mwaka huu wale walikuonea kijicho wataaibika wenyewe.
Amen. Amen.
Wale walikuchukia wataaibika wenyewe, watalia wenyewe.
Amen. Amen.
Machozi yako inafutwa, mkono wa Mungu utainuka. Hey! Atatuma malaika ili wakulinde.
Amen.
Atatuma malaika ili akulinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nisimama hapa kanisani na nikasema maneno kidogo tu, nikasema wenye vita wa, mseme na nguvu, wenye vita wa, wenye vita wa, lakini mwenye kufanyiwa vita ndio hayu.
Wako. Wako. Hayuko.
Sijui kama sijui unajua nimesema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye kukupiga vita wa, lakini mpigwaji hayu, kwa sababu malaika anamlinda.
Wako. Hayuko. Amen.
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 Nimepeleka gari hapa polisi, unajua leo wako na hasira mingi sana. Askari mmoja akaniuliza, nikamwambia mimi nataka weka hii gari pale. We ni nani? Nikamwambia mimi ni pastor kanisa hili. Niko hapa. Haya, niwe hebu ingiza hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alifikiri mteja amekuja, lakini kumbe hayu.
Hayuko.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe watafikiri watakunyanyaza na unatoka na mikogo mpya, unatoka na miendo mipya, unatoka na nguvu mpya, unatoka na maneno mapya, mpaka wao wenyewe wanakushangaa.
Amen. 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 Amen.
Wachana na huyu, tusimpige huyu, ni kujisumbua tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa Mkristo kamili, usikuwe kama Abunuwasi anakufa nusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Abunuwasi anajidai ati yeye amekufa na amelala, lakini mtu mmoja anatoka huko anamuuliza, we umelala, unajua njia ya kwenda Grogon? Na yeye amelala hapa kwa barabara, anasema wakati tulikuwa uhai njia ilikuwaga ni hii. Mkristo aliyechoka.
Amen.
Mungu wetu anajua kule anatupeleka, na ndio maana anatutumia malaika, ndio maana anatutumia malaika, ndio maana anatutumia malaika.
Amen. Amen. Amen.
Watoto wetu hawatavuta bangi, watoto wetu hawatakunywa dawa za kulevya, watoto wetu hawatafia mimba, watoto wetu wamebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa.
Amen. Amen.
Ndio. Amen. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Na mimi nataka wamama wengi watakuwa kama huyu mke wangu. Bwana asifiwe. Nikipita kwako si unaona nimeshiba vizuri? Ama nina njaa? Si nimeshiba vizuri? Nikipita hapo, hata nikipita namna hii, habari mzee. Kwanza siku hizi nasalimiwa sana. Habari mzee. Sasa shida ni wamwambie huyo ni pastor. Hey, habari pastor. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa maana nimeangaliwa na huyu mama. Mwingine anatoka hata suruali mikunjo imeangalia hivi na ingine hivi, anasema kiende hivyo kuna kuaga. Bwana asifiwe. Na ndio mmekosa amani ndani ya nyumba. Bwana akilala lazima atoe kibeti na pesa zote ahesabu na andike mahali ni ngapi. Maana anajua jambo lolote linaweza kutokea.
Kutokea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuokoke na Bwana atuongoze.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata wanaume wengi wanalala na shida, maana wanajua dakika yoyote wanaweza kuchomwa na maji ama waondolewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa analalaga jicho moja iko hivi, anageuza hii ingine, anakaaga macho. Sasa analalaga kule kazini ameenda, maana sasa wakati huo ni mzuri. Ama akikuja hapa kanisani ndio analiwazwa na maneno ya Mungu, ndio utasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, mwaka hii Bwana anatuongoza.
Amen.
Mwaka huu Bwana anatupa nguvu.
Amen.
Mwaka huu Bwana anatuinua upya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu watainuka. Mwambie mwenzako kama hutaki mimi nainuka.
Lakini nainuka.
Haya maneno Mungu ameongea nataka yawe yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulijaribu kutengeneza huduma mpaka umeshindwa. Sasa Bwana anaenda kuinua.
Amen.
Jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliomba Bwana juzi nikamwambia naweza kuwa na watoto na nijue vile hawako. Bwana asifiwe. Nikaita coordinator wangu nikamwambia sasa unajua nyinyi mnaenda injili siku ngapi?
Tatu.
Na hamtaniona hapo. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi namuomba Mungu nasema tembea na wao, tembea na wao. Ilikuwa nzuri ama sio nzuri?
Ilikuwa nzuri.
Na tafadhali coordinator hawa walikuwa wanakuja mahali hapo wafanywe watu wa injili. Na uwajaribu na manyumba, msiende crusade, waambie nyinyi watatu pita, pita hapa na wengine hapa na wengine hapa, uwajaribu. Na nina imani Roho wa Bwana atakuwa juu yao na wataongozwa na Bwana, maana mwaka huu ni wa mavuno.
Amen. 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 Mavuno.
Hata fungu la 10 litapanda.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sadaka itapanda.
Itapanda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaonaje? Unaonaje?
Ni mzuri.
Mungu, naomba unipe nyumba mwaka huu.
Amen.
Amen. Mwaka huu naomba unipe gari.
Amen.
Amen. Thank you Jesus.
Amen.
Maana Mungu anaenda kuinua. Siko karibu kumaliza shule. Kumaliza ukiandikwa kazi, utaambia kanisa kwa heri ama utakuwa unakuja. Na kafungu la kumi utakuwa unaleta. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Yesu amesema hataleta. Atakuwa analeta kabahasha, anasema pastor ndio haka. Na ninaomba iwe hivyo.
Amen.
Ndio siku atapata asianze kusema hey, shishi yote. Bwana asifiwe. Ati hizi zote.
Amen.
Mungu akuwe mbele yako.
Amen.
Na wengine wote Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Kuku zenu hazitakufa tena.
Amen.
Ng'ombe zenu hazitakufa tena.
Amen.
Watoto wenu hawatakuwa wagonjwa.
Amen.
Ile pesa ungekuwa unapeleka hospitali leta hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nazo sifa za Bwana ziinuliwe.
Amen.
Hamutapata ajali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atawalinda na atawaongoza, na nguvu za Bwana zitakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Haitajarisha.
Amen.
Na mimi naomba zile nyumba zote zina mavurugano. Haleluya. Mungu aingilie kati.
Amen.
Wale watoto hawasikii wazazi wao, warejee, waungane na nyumba zao.
Amen.
Bwana ashuke katika jina la Yesu na utukufu wa Bwana uonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anga inyewe kodo, Bwana atatenda kitu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hata wale wamama hawana nguvu, sukari inawasumbua, presha inawasumbua, hasho. Haleluya. Magonjwa aina ingine sijui ninasikia siku hizi, tangu nikuwe mkubwa na ndevu na mvi sijawahi kuzisikia, naanza kusikia saa hii ati sijui nini inaitwa, sijui nini. Ndio hiyo nilikuwa nataka kusema. H. pylori sijui ni nini. Ni ndege ama ni nini? Ni kitu gani? Bwana asifiwe. Magonjwa mengi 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 kwa sababu ya uasi wa watu.
Amen.
Bwana awahurumie.
Amen.
Na aondoe hiyo magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeishi na nyanya yangu na babu yangu na sijawahi kuona wakipelekwa hospitali. Mbona sisi tunakimbizwa kila siku? Wacha hivyo mnatunza watoto wenu, watu mnawavalisha nguo nyingi wasisikie baridi. Mimi nimeishi hapa Migori na Wajaluo. Saa 12 mtoto yuko uchi anasafishwa mtoni. Na wewe yako unavalisha nguo kila dakika. Yule yuko mtoni anasafishwa. Na unakaona tu kako na afya. Alafu wako unafunika na kufanya nini? Ndio amekonda hata anashindwa kutembea. Mpaka unapewa dawa za vitamin hospitali. Mrudie Mungu uone uzuri wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atatuma mara Haleluya.
Malaika. Amen.
Bwana asifiwe. Sasa unafikiri wewe ulikuwa unanichukia? Afadhali acha, maana unafanya kazi ya bure. Bwana ananilinda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnasikia ya maneno. Bwana apewe sifa. Nataka nimalize na Yeremia 1. Kitabu cha Yeremia 1. Yeremia 1. Kitabu cha Yeremia 1. Haya ni manabii wa Mungu ambao maneno haya Mungu alinipa tu kwa uzuri na atatenda. Bwana asifiwe. Na akitenda leta ushuhuda. Nimepata mabadiliko, leta ushuhuda. Na sisi tumsaidie, tumshangilie. Usinyamaze na ushuhuda. Mnakumbuka kuna mama moja, Bwana asifiwe, aliletwa na watu wakisema huyu amezini, huyu amefanya nini, na sheria za Musa zinasemaje? Ukikutwa umezini upigwe hadi ufanye nini?
Pigwe mawe. Mawe.
Ufe. Akaletwa mbele ya Yesu akiwa tu hata hana nguo, zile nguo alikuwa nazo, yani walikuwa Wamemchania mpaka nguo. Yesu akainama akaandika chini, akasema ndio hilo neno liko, lakini yule hajawahi kutenda dhambi. Aanze kumpiga na nini?
Na mawe.
Na mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wakakumbuka, nilimuibia mwenzangu jana, nilitukana mwenzangu jana, niliiba sehemu ya shamba yake. Wakaanza kuwaza, dhamiri zao zikawasta, kila mmoja akatupa mawe na akae.
Nikawastaki. Na akaenda.
Yesu alipoinuka namna hii akamuuliza, haya, wapi wastaki wako? Ati wameenda. Bwana asifiwe. Akamwambia, enda na usifanye dhambi tena.
Tena.
Hiyo ndio neno nilikuwa nataka kuwaambia. Aliwaambia enda na usifanye dhambi tena.
Tena.
Na mimi nataka muachane na dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mumtukuze Bwana kwa kila njia, na mapenzi ya Bwana yatatendeka ndani ya maisha yenu.
Amen.
Sisi CFF, Bwana asifiwe, Tumesimama katika misingi mingapi?
Amen.
Mitatu, na hiyo hatuondokagi. Na ukiona mtu ameondoka anapotea hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anaenda na anapotea, hatumuoni tena. Kuna mama moja alitoka hapa leo, mimi nimeshangaa. Nimemuona Facebook, alikuwa mama mzuri sana hapa, amefungwa kitambaa, sijui sikuona namba hizo alizokuwa ameandika hapa, sijui ni Girudi ama ni gani ama ni gani, mpaka mimi nikimtazama hivi nikasema, huyu Mungu mrejeshe. Si furaha ya pasta mtu aende. Furaha ya pasta ni wadumu na mtu ili aendelee. Na ndio niliwaambia tukiinuliwa tunainuliwa pamoja.
Pamoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namwambia enda na usitende dhambi tena.
Tena.
Na wewe ondoka hapa kanisa hili, ukirudi nyumbani mwaka huu usitende dhambi tena, ili wastaki wako waibike.
Tena.
Unaonaje? Ili wastaki wako wafanye nini?
Waibike.
Waibike. Nimesema tunasoma Yeremia 1:19 inasema nini?
Yeremia 1 mstari wa 19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen.
Pia hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watajaribu kupigana nawe? Watajaribu kupigana nawe?
Na mimi.
Kuna mahali nilipita nikasikia watu wanaongea wanasema ati unaona huyo pastor, huyo ndio ananyang'anya makanisa ya watu hapa. Sasa mimi nikatazama huyo mama na nikacheka kwa sababu sikuwa na vita na yeye. Si ndio? Nyinyi mnasomaga hapa, nilikuja kanisani mwenu kuwatoa? Ni nani nilikuja kwao kuwatoa? Hao wananyamazishwa midomo. Na hao hao naomba Mungu awalete hapa.
Amen.
Naonage akifanya hivi pamoja nami. Alafu baadaye akikolea na akikolea na mizizi, tunamwambia na wewe tulikufuata kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watapigana na mimi lakini hawataniweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko mengine yanasema usiweke hasira kwa huyo mtu, kwa sababu ni mimi nimemchagua. Kwa sababu akikutukana umetukanika, akikulaani umelaani.
Nimemchagua. Melaanika.
Mimi silaani mtu, tukue kiroho na Mungu akuje. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen.
Sasa nani anauoga tena? Bwana anakuwazia vizuri, mawazo yaliyo mazuri.
Vizuri. Wazuri.
Tena atatuma malaika, na yeye atakupigania, atakushika mkono na hautashindwa.
Malaika mnipiganie.
Bwana akubariki na akuinue.
Amen. Amen.
Mwaka huu tusimame na tusimwangalie mtu, tuamwangalie yeye aliyoinuliwa, ndani yake tuupate uzima.
Amen. Amen.
Tumuinue yeye Yesu na tutapata uzima ndani yake, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, atatuponya magonjwa yetu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kivuka kwa mioyo yetu yote ataponya magonjwa yetu.
Yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuwe na imani ya kwamba anatushindania.
Kuna mwimbaji mmoja alisema, "Demonie, demonie, demonie ngoro-inĩ ĩhutetie nguo ya Yesu, demonie ngoro, nimeponywa, nimeponywa, nimeponywa moyoni, nimegusa pindo la Yesu, nimeponywa moyoni." Nimetafasiri ile lugha niliimba nayo, sasa ndio nimeimba Kiswahili ndio ujue. Gusa nguo ya Yesu.
Amen.
Gusa nguo ya Yesu. Gusa nguo ya Yesu.
Amen.
Gusa nguo ya Yesu. Shida zako zitaondoka.
Amen.
Zitasimama.
Amen.
Magonjwa yataenda. Dhiki zitaondoka. Njaa zitaondoka.
Amen.
Na jina la Yesu litabaki na sifa zote.
Amen.
Amen. Naomba tusimame. Sasa tunaomba ile serious. Bwana asifiwe. Dakika kama 30 hivi ama zile tutaweza, tutaomba si?
Serious.
Tutaomba nini? Na katika maombi yako, haleluya, utakuwa na shukrani ya kumwambia Bwana asante kwa sababu umenibadilishia maisha.
Amen.
Asante kwa sababu umenitenganisha na mabaya yote. Asante kwa sababu umeniinua. Asante kwa sababu umenibariki. Uwepo wako Bwana utembee pamoja nami na kuanzia leo unishike na mkono ili nisitende dhambi tena.
Amen.
Mwambie Bwana, Bwana awabariki.
Amen.
Oh, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unaweza badilisha Baba, unaweza kuinua, unaweza kubariki, kuna mwingine kama wewe. Unaweza kutakasa, vipawa vyako watoa, wabadilisha maisha. Sijaona kama wewe, sijaona Baba,
Sijaona kama wewe
mwenye nguvu. Imba kutoka moyoni mwako.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Wewe wabariki.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Wewe ni muweza.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Ndipo nasema Baba,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana,